Hayo mapando yataendelea kukaa ndani yako. Hadi unashangaa. Yes. Unajua watu wengi hawajui sana kwa nini Ufufuo na Uzima kila mara tunakiri. Kwenye kukiri kuna nguvu. Amen.
Amen.
Nguvu ya mauti na uzima imo katika ulimi.
Na uzima.
Kwa hivyo kile unachokikiri kwa ulimi wako ndicho kitakachokupata. Ukianza kusema napatwa na corona, itakupata tu. Naogopa corona, utaiogopa lakini itakupata kwa sababu unaiogopa. Lakini ukikiri kwamba mimi mabaya hatanipata, mimi sifutwi kazi, mimi sionewi, mimi sikosi pesa, utakuwa sawa.
Amen.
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 Utakuwa sawa. Kwa hivyo nataka uamini Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Yeyote anayepanda mabaya juu yangu, yeyote anayepanda mateso juu yangu, hayo mateso yamrudie kwa jina la Yesu.
Yeyote anayepanda juu yangu, yeyote aliyopanda juu yangu, hayo mateso yamrudie yeye, yamrudie yeye,
Yamrudie kwa jina la Yesu. Yamrudie kwa jina la Yesu.
kwa jina yamrudie yeye kwa jina la Yesu.
Yamrudie kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sasa nataka tupige idara ya nne. Ya nne. Kwenye ile idara ya nne inaitwa idara ya kuchukua. Idara ya kuchukua. Shetani ana uwezo wa kuchukua mtu au nyota ya mtu au kazi ya mtu au watoto wa mtu au uso wa mtu au kizazi cha mtu. Ana uwezo wa kuchukua vitu vya mtu. Amen.
Amen.
Kwa mfano, Jumamosi jioni nilipigiwa simu na mtu. Akaniambia, "Pastor, mtoto wangu amechukuliwa." Nikamuuliza, amechukuliwaje? Akaniambia walienda kanisani na mama, wale wanaabudu Sabato siku ya Jumamosi. Walikuwa kanisani, alafu watoto wakatoka hapo nje wanacheza. Wakiwa wanacheza pale nje, mtu akapita pale. Naongea mambo kuhusu Jumamosi iliyopita. Wakachukuliwa watoto wawili, akaenda nao dukani akanunulia switi. Alafu mmoja ambaye alikuwa mkubwa kuliko wa kwangu, huyo jamaa akampea shilingi 5. Akamwambia, hii shilingi 5 pelekea mtoto wangu pale kanisani anaitwa fulani, ili na yeye anunue switi kama nyinyi. Sasa huyu mtoto akakimbia kwenda kupeleka ile shilingi 5. Jamaa akaondoka na huyu mtoto mwingine. Akaenda akatafuta mtoto anaitwa hivyo ampati. Sasa ndio sasa akarudi tena aoni kale kama mtoto, akaenda akaambia mama yake, tafuta apatikane. Katika kuhangaika pale wanakimbia polisi, wanatembea hapa, ndio wakakutana na mama mwingine. Akamwambia, jamani, nawapa namba ya mtu atakayewasaidia. Akapewa namba yangu. Akanipigia, mume wake akanipigia simu jioni. Yaani baba mtoto. Nilikuwa busy kidogo, nikaongea naye, nikamwambia tuongee baadaye. Baadaye hiyo baadaye nikawa nimechoka, hata sina kumbukumbu kabisa, nikazima simu nikalala. Asubuhi yake nikaona amejaribu kunitafuta, nikampigia simu. Akanielezea kwa kweli mtoto amepotea na bado hatujamuona. Nikamwambia mtoto anarudi. Ilikuwa very early in the morning nikienda kanisani. Kwa hiyo mtoto anarudi. Akaniambia, pastor, unajua sasa imekuwa issue, hata polisi hawatusaidii. Nikamwambia hamuhitaji usaidizi wa polisi, mnahitaji usaidizi wa malaika.
Usaidizi wa Yesu.
Na malaika wanamhitaji mtoto wako.
Hey!
Mwaminie, si umepewa namba yangu nikusaidie?
Yes.
Amini ninachokuambia sasa. Wachana na unachoambiwa na wengine kwamba mtoto anarudi. Nikamwambia tuongee baada ya ibada. Nikaenda nikasimama madhabahuni. Nikamwambia kabla sijahubiri kuna kitu nataka tushughulikie. Nataka tushughulikie mtoto anaitwa Collins. Collins. Tukamuita, tukasema mahali amefichwa mashimoni, mahali amekamatiwa, malaika wamkamate na wamrudishe kwa jina la Yesu. Na nikawatangazia hakika Collins kesho anarudi kwa jina la Yesu. Ukiona mshirika yoyote wa Mlolongo muulize. Niliwaambia kesho anarudi. Kesho anarudi. Tukamaliza. Jioni nikaongea na mzee, akaniambia sasa huyo jamaa ameanza kutupigia simu, ana threaten tumtumie pesa, otherwise atatenda kitendo mpaka tulie. Kauliza, na mmetuma pesa? Tayari nimeshatuma 2000. Nikamwambia wewe usirogwe. Sasa unaharibu, usirogwe. Ukituma pesa Wataua mtoto. Usipotuma pesa wataua mtoto. Kwa hivyo achana na kutuma pesa kabisa. Amini ninachokuambia kwamba kesho mtoto anarudi kwa jina la Yesu.
Anarudi. Amen.
Akaniambia sasa, polisi wametuambia turudi tena kesho, hawataki kutusaidia. Nikamwambia nimekuambia achana mambo ya polisi. Mungu wa mbinguni ashasikia maombi, kesho mtoto wako anarudi. Sasa usiku wakaanza kuthreaten, anapigwa na simu nyingi nyingi. Huyu mtoto wako tuko na yeye na ako mikononi mwetu, tuma pesa, tunataka utume 20,000. Umetuma 2, tuma 18. Na watafutia jamani, na watafutia. Asubuhi yake Monday nikamwambia mtoto anarudi leo, sio kesho, leo anarudi. Jamaa nikimwambia anarudi, nikamwambia pastor, uko na hakika? Uko na hakika mtoto hako hai? Nikamwambia wewe, nimekwambia anarudi leo. Tulia, anarudi leo. Mimi nikasafiri nikaenda Mombasa. Hiyo Monday asubuhi nilikuwa Mombasa, niliamkia Mombasa. Nikaendelea, sikuongea naye the whole day mpaka Tuesday morning, kaona ananipigia simu. Aliponipigia simu kwanza nikashtuka kama mtu. Sasa akiniambia mtoto hajarudi, na nilimwambia anarudi itakuwaje? Nikasema no, mtoto amerudi kwa jina la Yesu. Nipokee hii simu, nikaipokea. Akaniambia, "Hey pastor, umeamkaje?" Nikamwambia salama. Nikasikia ile sauti, nikasikia wewe.
Ndio sauti ya
Nikamwambia hakika niko na mtoto wangu sasa.
hey.
Nikamuuliza alirudi lini? Alirudi jana.
Saa ngapi?
Yes. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia tayari niko Mombasa. Ukikuja niambie basi, nataka nikuone. Nikamwambia sawa. Mpaka sasa sijamuita, nitamuita kesho sasa. Lakini nataka nikwambie kitu. Tunaye Mungu aliye na uwezo kuliko vitu vyote.
Amen.
Shetani anaweza akachukua kitu chako. Anaweza akakichukua kabisa, akachukua mtoto wako, akachukua sura yako, lakini ukimwendea Mungu kwa uwezo utarudisha vyote kwa jina la Yesu. Shetani ako na uwezo wa kuchukua.
Amen.
Kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 5. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 5. Tunaona dalili ya shetani kuchukua vitu, kuchukua watu. Hebu nisomee.
Tasoma kwa jina la Yesu. Matthew 4:5 mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Akamchukua shetani, akamchukua, sio akamwambia twende, sio akamwambia tutembee, akamchukua. Na anayechukuliwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama Yesu anachukuliwa na shetani, sembuse wewe. Shetani anaweza akakukamata akakuweka mahali kwa kusudi fulani. Sasa shetani anamchukua Yesu, anamweka juu ya kinara kwa makusudi. Makusudi kwamba amuonyeshe vitu mbalimbali ili akiviona sasa angeuze nia yake akubaliane na shetani. Kwa hivyo shetani pia anaweza akakuchukua wewe akuonyeshe vitu mbalimbali. Akachukua macho yako ukaanza kuona vitu tofauti tofauti. Akachukua macho yako ukaanza kuona wale watu uliokuwa unawaamini, unawapenda, unawaona tofauti sasa, ukaanza kuona wengine ndio wanafaa, lakini ni vitu umechukuliwa. Kwa hivyo shetani anaweza akachukua sura ya mtu pia. Ile sura ikichukuliwa inapewa mtu mwingine, mtu mwingine anaonekana sawa, wewe unaonekana hufai kabisa. Ukisikia mtu akikwambia wewe uko na sura mbaya, ujue kabisa si kwamba uko na sura mbaya, kwa sababu duniani hakuna mtu mwenye sura mbaya. Halo?
Hello.
Yaani hakuna mtu mwenye sura mbaya. Unayefikiria uko na sura mbaya, kuna yule anayempenda kuliko maelezo. Sura yake inapendeza. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye sura mbaya. Lakini ukiona mtu, ukisikia mtu akikwambia wewe sura yako mbaya, ujue kwamba kuna kitu umevalishwa. Shetani amechukua ile sura yako. Kwa hivyo hiyo sura yako ishughulikie kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sema yani anza kuirudisha kwa jina la Yesu. Chochote ambacho shetani amechukua tunakirudisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo shetani anaweza akachukua sura ya mtu na kuitumia kwa makusudi yake, ama akachukua kitu chako ili akitumie kwa kusudi lake.
Ama akakuchukua akakuweka mahali pa mateso ama pahali pazuri. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 16 na ule mstari wa 22, utaona kwamba kuna uwezo wa kuchukua kitu kukitoa huku na kukipeleka huku kwa kusudi. Kwa hivyo shetani ako na watendakazi wake wanaofanya hiyo kazi ya kuchukua. Hebu tusome ile Luka.
Nasoma kwa jina la Yesu 16:22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Yule maskini akafa akachukuliwa na malaika.
Akazikwa.
Kunao malaika wa Mungu wanaochukua watu kuwatoa katika ulimwengu na kuweka mahali pa faraja kifuani mwa Ibrahimu. Lakini kama vile pia malaika wa Bwana wanachukua watu, kuna malaika wa Ibilisi na wao wanachukua wengine. Huyu jamaa alipokufa tajiri, watu walimzika, lakini malaika wa shetani na wao wakambeba wakampeleka kuzimu. Ukisoma mstari unaofuata unasema na kuzimu, akiwa kuzimu, akiwa kuzimu. Kwa hivyo mara ile alibebwa akapelekwa kuzimu. Kwa hivyo kuna mashetani pia yanachukua mtu, yanamtoa katika eneo nzuri, wanapeleka katika eneo lingine. Yana uwezo wa kubeba mtu, kuchukua mtu. Kwa hivyo idara ya kuchukua ina watu wanaochukua wengine. Unachukuliwa kutoka mahali fulani unapelekwa eneo fulani. Lakini ukiagiza malaika wa mbinguni watamtoa pale. Ndio sababu katika kile kitabu cha Isaiah 42 verse 22 ya kwamba bali watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa na nani? Na yule anayejua kuchukua watu. Maana yake hao watu wamechukuliwa, hao ni watu waliochukuliwa. Kwa hivyo adui anawachukua watu. Anaweza akachukua nyota ya mtu, anaweza akachukua nyota ya mtu, anaweza akachukua akili ya mtu, anaweza akachukua kazi ya mtu, anaweza akachukua hata ndoa ya mtu. Kuna watu wanahangaika sana, Baba Mungu, naomba niolewe. Utaolewa na nani? Ndoa tayari ishachukuliwa, huwezi ukaoleka. Lakini kwa jina la Yesu leo tutarudisha vyote ambavyo vimechukuliwa kwenye idara ya kuchukua vitu. Kwa hivyo kwenye ile idara ya kuchukua vitu lazima ushughulike na wanaochukua kuvirudisha.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyechukua nyota yangu, yeyote aliyechukua akili yangu, yeyote aliyechukua uso wangu, yeyote aliyechukua kazi yangu, yeyote aliyechukua kibali changu, yeyote aliyechukua tumbo la uzazi, yeyote aliyechukua miguu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napokonya leo, napokonya leo, napokonya leo kwa damu ya Yesu.
Yeyote aliyechukua nyota yangu, yeyote aliyechukua akili yangu, yeyote aliyechukua uso wangu, yeyote aliyechukua kazi yangu, yeyote aliyechukua kibali changu, yeyote aliyechukua tumbo la uzazi, yeyote aliyechukua miguu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nampokonya leo, nampokonya leo, nampokonya leo kwa damu ya Yesu.
Sasa leo nataka tutende kwa akili na kwa bidii sana.
Lakapasha tekesha.
Amen. Naomba kila mtu anisikilize. Chochote unachokifanya sasa nisikilize, kwa sababu naongea na mtu hapa. Ndipo utajua kwamba Mungu ni mwenye nguvu.
Yes.
Amen.
Amen.
Naomba kama unaandika usiandike sasa, nisikilize. Nataka nikupe kitu tutakachokifanya leo. Tutakachokifanya leo. Kwa sababu kuna watu tayari wamechukuliwa. Kuna watu wamechukuliwa kabisa, ama akili ya mtu imechukuliwa. Ndio sababu anaweza akashawishika haraka kufanya vitendo ambavyo si vya kawaida. Kuna mtu ambaye kabisa kwenye maisha yake hayupo. Shetani ashamnyopoa na akaweka vitu vingine ndani yake. Unaona mwili tu unatembea, lakini kumbe aliye ndani sio. Nataka uelewe ya kwamba unaweza kuwa umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, lakini kuna sehemu yako tayari imechukuliwa. Sasa kama unataka kuwa tofauti, kama ungetaka uwe tofauti, lazima ushughulike na kurudisha chochote ambacho kimechukuliwa cha kwako. Kama kuna kitu kimechukuliwa, amua kukirudisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Shetani ana tabia ya kutesa watu. Akachukua kile kibali chako cha kukuwezesha kufanikiwa, ukawa badala ya kufanikiwa umejaa mandeni, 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 mandeni. Kwa sababu kibali cha kufanikiwa kilishachukuliwa. Leo tunataka tukirudishe.
Amen.
Nataka tukirudishe.
Yes.
Shetani akachukua ndoa yako. Ikawa sasa yule mume wako hataki kukuona. Si kwamba yeye ni shetani, lakini kuna pepo fulani limetumwa kwako likakuchomoa ndani. Sasa ukaonekana tofauti, hataki kukuona kabisa. Akikuona anawaza hii, huyu ni mnyama amekuja kwangu, nataka nipasue. Ni kwa sababu kuna kitu nataka tushughulike na huyo adui anayechukua watu. Nataka turudishe chochote ambacho kimechukuliwa. Na this time be serious. Maisha unayoishi sio ya kwako, ni kwa sababu tayari kuna mtu amekubadilisha, ashachukua ile uso wako ama nyota yako ama akachukua akili yako. Yaani sio wewe tena unaishi. Hata ukienda kazini huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari wewe haupo. Lazima urudi ili sasa watu wakikuangalia wakuone wewe. Unawekwa mahali unakuwa shida. Nimekuwa na mshirika mmoja kwa miaka 2 namwombea apate kazi. Akipata leo anafutwa kesho. Anaenda na wengine wanapata kazi wanaendelea, lakini yeye akipata leo anafutwa kesho. Miaka 2 imeisha. Mwaka huu nikamwambia no, lazima ufanye maamuzi. Sikaangi na mtu wa sampuli yako sasa.
Namna hii, wa staili, staili hii.
Na sasa staili hii sio maisha unayoishi, sio wewe.
Hapana, sio.
Lakini kibaya sana yeye ni mjuaji sana. Unaona mjuaji? Wajuaji. Nikamwambia sasa ujuaji wako ukome. Akasirika akatoroka kanisa. Nikamwambia toroka. Akapigwa mara mbili akakimbia tena akarudi akakuja. Nikamwambia okay sawa. Sasa hapa kubaliana na mimi. Anayekutesa ondoke ili upate kazi. Sawa pastor. Tukavyatua akaondoka. Akapata kazi. Jana akaniandikia message, Pastor, ndad, unajua nini? Hata promotion nimepata leo.
Amen.
Hata mwezi kazini kwa kampuni. Aliingia kama kasho. Aliingia kama kasho. Baada ya wiki 2 na nusu ameandikwa permanent na akapewa promotion.
Nguvu za Mungu. Amen.
Kwa sababu gani? Yeye ako na uwezo wa uongozi, lakini ule uwezo hauonekana kwa sababu tayari amechukuliwa, hayupo. Lakini aliyekuwa cha kwake kilichokuwa kimechukuliwa kiliporudi akaanza kuonekana. In fact, popote alipokuwa anaenda alikuwa anafukuzwa mpaka akaniambia sasa nataka kazi sitaki ya Mwafrika, nataka ya Muhindi. Akaenda kwa Muhindi. Muhindi akamwambia koma kabisa.
Konda.
Akafukuzwa na Muhindi. Akasema sasa nataka biashara. Akapata pesa ya biashara, akafanya ikaisha, pesa yote ikaisha.
Biashara toka.
Ndio sasa basi mimi labda nikufe. Ndio sio unakufa, kuna yule anayekutesa. No pastor, mimi nishafunguliwa. Lakini alipokubali mambo yakawa vizuri. Na mimi nataka nikutangazie kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikutangazia kufunguliwa kwa jina la Yesu, na chochote kilichokuwa cha kwako kirudi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu hapa siku zote anawaza tu kusoma, anawaza kusoma kwa sababu hakufika mahali alitakiwa kwenda. Lakini kuna mtu unawaza tu lakini usomi, ni kwa sababu kuna mtu amechukua ule uwezo wako wa kufanya maamuzi, uamue nirudi shule. Ule uwezo wa kuamua tayari ushachukuliwa. You can't make a decision. But today kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ukifanya maamuzi unapokea kwa jina la Yesu na unarudi shule, utasoma mpaka university.
Yes.
Utasoma, utakuwa na jina kwa damu ya mwana kondoo. Leo nataka turudishe chochote ambacho shetani amekichukua kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninamwendea yule adui aliyechukua nyota yangu, aliyechukua Kibali changu, aliyechukua uso wangu, kwa jina la Yesu, chochote cha kwangu kilichochukuliwa, narudisha leo, narudisha leo, narudisha leo, narudisha leo.
Ninamwendea yule adui aliyechukua nyota
Hebu simama kwa miguu yako sasa, na uwe na hasira na aliyechukua kibali chako. Uwe na hasira na aliyeshikilia nyota yako. Uwe na hasira na aliyeshikilia uweza wako. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaiendea idara ya mashetani ya kuchukua vitu, ninaiendea ile idara ya mashetani inayochukua nyota, inayochukua miguu, inayochukua uso, inayochukua sauti, inayochukua sauti, inayochukua uso wa mtu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Idara ya kishetani inayoshikilia akili, inayochukua akili, naiendea leo, naipasua, naipasua, naipiga, napiga, napiga, nashambulia, nashambulia idara ya kuchukua nyota, nashambulia idara ya kuchukua, nashambulia kwa jina la Yesu, nashambulia kwa jina la Yesu. Waliochukua uso wangu, waliochukua kibali chako, na washambulia, nashambulia, nashambulia, nashambulia kwa jina la Yesu, nashambulia kwa jina la Yesu. Anza kushambulia, kila mtu anza kushambulia, nashambulia kwa jina la Yesu, nashambulia kwa jina la Yesu. Rashaka baba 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 baba, riandoro shaka baba shaka, riandoro baba shaka, ninashambulia wote anayeshikilia idara kwenye idara ya kushikilia, nashambulia idara ya kuchukua, nashambulia, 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 nashambulia kwa jina la Yesu, nashambulia kwa jina la Yesu, nashambulia, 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 rakashaka baba shaka, nashambulia, shambulia kwa nguvu, shambulia kabisa, shambulia, shambulia. Yalabosaka parabando shaka pa, imamama shaka parabo, yamasa katano shaka parabo, imamama shaka parabo, fanya shaka parabo. Shambulia idara zote leo, shambulia idara za shetani leo, idara za kuchukua nyota, idara za kuchukua ndoa, idara za kuchukua uchumi. Shaka parabo, yamama shaka parabo, rababa shaka parabo, imamama shaka parabo. Nashambulia leo, nashambulia leo kila idara ya shaka ya kuchukua vitu, idara za shetani, ya mama shaka parabo, nashambulia, nashambulia ewe idara ya kuchukua nyota, idara ya kuchukua watu, idara za shetani zinazochukua watu leo kuweka misuko yenu, pasua leo, pasua zile idara, piga kwa idara zile, walio wasimamizi wa idara zile, piga wote leo, piga wote leo, washambulie leo, yanda mama shaka baba, lete mama shaka baba, ya mama shaka baba, ya mama baba, shambulia, tumia mikono zako leo, shambulia, shambulia, piga, piga leo, piga leo, piga idara, piga idara, piga idara inayochukua watu misuko yenu, inayochukua nyota, inayochukua vibali, ishambulie leo, na ishambulie, ni saa leo, waachie leo, ni saa leo, idara pigwe, ipigwe, idara za shetani za kuchukua vibali, piga leo, piga leo, ramamama, rasha kababa, ramamama, shaka baba, ishambulia leo, mimi ni silaha za Bwana na Mungu Bwana vita, rababa, ya mama, shaka, napiga, napiga, napiga wasimamizi wa idara, piga, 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 piga leo, piga, piga, piga leo, piga leo, piga, piga wote leo, napiga leo, piga wote leo, wasimamizi wa idara shetani, yara mama shaka, yanda mama shaka, yanda mama shaka, yanda mama shaka, piga, piga, piga leo, la baba, yanda mama shaka, ya wasambulia leo, wasambulia leo kwa jina la Yesu, shambulia leo wasimamizi wa idara, piga leo wasimamizi mashetani leo, wasambulia leo, wasambulia leo, yanda mama shaka, wasambulia leo, yanda mama shaka, shambulia, shambulia leo wasimamizi majoka, wasimamizi wachawi, napiga leo ya mama, vibali viachie, ndoa ziachie leo, macho ziachie, mikono ziachie, mikono ziachie leo, washike leo, ziachie leo, achia, walazimisha waachie, walazimisha waachie, waachie leo. Tangaza, tangaza leo, watangazie, achia, kibali viachie, ndoa ziachie, ya Uso wache, vibali viache, miguu ziache.
Leo unakuja kufanya
Nyota, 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 nyota ya kweli, nyota nje, nyota ya nje, kwa jina la Yesu.
hata hapa ni kama watu amepanda hakuna watu wa kuchukua ile mlango ya kuonekana tegemea naye ajulikane na makarani hawajakuja wengine.
Piga ile napiga idara yote ya mapando, idara yote ya mapando ya kishetani naipasua, naipasua, pasua, pasua, pasua idara za mapando za kishetani leo, pasua leo, pasua leo, pasua leo, pasua leo, ya pasua leo.
Hakuna ya maombi hata sioni dalili, sababu tulikuwa hapa tukaona jana. Hata niulize sababu ngeulizani.
Napiga kila idara ya kishetani ya mapando, imeandikwa kila pando wasema vipande. Babangu wa mbinguni, leta ng'oleo leo, nashughulikia idara zote, idara zote leo za mapando za kishetani kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kwenye kanisa, kwenye taifa leo. Piga hiyo idara, isambulia leo, isambulia leo ya mama ramashakababa rababa ya darabashakaba ya mama ramasekete rababa. Basi idara ya kishetani ya mapando, kila pando, kila pando asipanda, babangu wa mbinguni, leta ng'oleo ratara ramamama rapasakababa. Napasua, napiga wasimamizi wa idara ya mapando, ya mapando leo, napiga, napiga, napiga mashetani wote, piga, piga, piga wasimamizi wachawi, piga, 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 pasua, pasua leo, piga, piga leo ya ramamama rapasakaba ya darabasakaba. Idara zote, idara ya kishetani kwenye maisha, kwenye kanisa, leo yangu leo, sambulia, sambulia idara za kishetani zinazotenda kazi, zinazotenda kazi leo na teketeza aramasakaba yadarabasakaba yadarabasakaba yamamadarabasakaba kamata upanga, kamata upanga, kamata upanga, kamata upanga wako leo na andorabasaka ejeno langu si kama upanga ukataka kweli leo na nyundo ivunja vunja mawe vipande vipande. Kamata upanga wako leo, tunataka uende walinzi wote wa wasimamizi wa idara za mashetani kwenye idara ya mapando, kwenye idara ya mateso, kwenye idara ya ya kuchukua leo, fanya vita leo, leo chukua upanga wako leo, fyeka, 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 wafyeke, fyeka wasimamizi, fyeka leo, fyeka wote, chinja, chinja, chinja wote, chinja, chinja ya mama, chinja wote, chinja wote, chinja wote, chinja wote, wasimamizi wachawi, chinja wasimamizi wa njoka, chinja leo, chinja leo, chinja leo, ya chinja, chinja wote, chinja wote, na chinja leo, rababa ya mama, rababa ya mama, na chinja leo, na chinja leo, na chinja leo, na chinja leo, ramashaka rekebere shaka rekebere shaka, wanyang'anye leo, wanyang'anye leo, leo tunataka tuwanyang'anye leo, wanyang'anye kibali, wanyang'anye kibali, wanyang'anye kibali, achia tangaza leo kibali cha mikono ya sura ya leo, mikono ziachiwe, akili ziachiwe leo, akili ziachiwe, miguu ziachiwe leo, ya mama rababa rabadere rimama retere shakaba ramasekatele ramama rabasaka, wapokonye akili, wapokonye, wapokonye leo kibali leo, naikita kibali na wapokonye kibali changu, nawapokonya leo kibali changu leo, nawapokonya kibali changu, nawapokonya ndoa yangu leo, nawapokonya leo fedha leo, nawapokonya afya yangu leo, wapokonye, wanyang'anye, wanyang'anye. Ukiwanyang'anya wanaachia, ukiwanyang'anya wanakuachia, wanaachia. Na wanyang'anya leo kibali changu, wananyang'anya nyota yangu, wanyang'anye nyota, wanyang'anye nyota, naita nyota yangu, waachie nyota, nyota yangu iachie, nyota iachie, nyota iachie, ramama ramama ramama, nyota yangu njoo, nyota njoo, kibali njoo, mikono njoo, uso wangu njoo, uso njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo, ramama ramama, njoo, njoo, naita kibali, kibali njoo, kibali kilichoibiwa leo nawanyang'anya, nakita njoo, nakita njoo, nakita njoo, napiga mashimo, napiga mashimo za kichawi, nazipasua, Napiga mashimo zote za kichawi yashikilia nyota, yashikilia vibali leo, piga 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 ya mama, piga leo, piga leo kwa jina la Yesu. Yandeleboshakapa, yandeleboshakapa, natangaza ita njoo, kibali njoo, kibali njoo, nyota njoo, ya ndoa njoo, kibali njoo, afya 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 njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo, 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 kwa jina la Yesu. Njoo, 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 vibali njoo, nyota njoo, nyota njoo, kwa jina la Yesu. Njoo, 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 kwa jina la Yesu. Rishakatarabababashakabababababa. Naomba walio mbali wakaribie kwanza, walio mbali sana kujeni karibu. Rika sandalalababushekerialaba santa rababoroboshekitirialabababa Rika sandalalababushekiri. Tunaye Mungu aliye mkuu kuliko vitu vyote. Rakatarababushakaba, uwezo wake wa kurudisha uko mahali hapa. Riandorobosekitikashakapa letika bushiki ya bakataba, watu ambao nyota zao zimechukuliwa. Rikatarababusikibi rinda ya mashaka baba baba sandoroboshakaba. Inua mikono yako juu, anza kunena na Mungu. Kama unajua kunena kwa lugha, kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha. Irabushakaba. Nataka tuseme na Mungu, tuseme na Mungu, tuseme na wanadamu. Lakatarababu hii ya Musa kama baba, ni wakati wa kusema na Mungu, ni wakati wa kusema na Mungu, ni wakati wa kusema kupitia Roho Mtakatifu. Rashakatarababu ila kuta ni masiki indarukasata na mashiki bi ila kuta na babushiki bi rikudulubu sakaya maha litaka sirama ilusa kali mashini ilimakuta na masaka irakata baba ira baba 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 baba, moto Roho Mtakatifu rika baba baba, ule moto anze kusambaa, ule moto anze kusambaa rakashana babu moto funike, moto funike, moto funike eneo hili rakashaka baba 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 rakasata baba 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 rakaba baba baba, nachoma shetani, nachoma shetani, nateketeza, nateketeza rakaba baba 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 rakasata babu shaka baba rakasata babu ira baba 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 liba shaka ba liba mama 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 la mama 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 riakata babu irakata babu shaka baba lakata babu riba shaka baba rakasata babu shikibe iribo baba baba ela baba likadura masiki indoro shaka baba rakasata babu shikibe ira wala baba baba la babu shaka baba baba riakata babu shikibe ira kama baba baba rika baba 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 shaka baba riakata babu shaka baba ira shaka baba. Inua mikono yako juu. Rikatalala baba. Inua mikono yako juu kabisa kwa Mungu. Rikatalala babu shekebe. Rakatalala babu sakaba. Elikatai ya makatu ramasibi. Irakosiki ya kadona masaba. Ratokasi imakota ya shakapa. Nashambulia kwenye ulimwengu wa roho. Nashambulia kila idara ya ibilisi. Nashambulia kila idara imashaka baba baba baba. Nashambulia kila idara kwa damu ya Yesu. Nashambulia kila idara kwa jina la Yesu. Nashambulia, nashambulia, nashambulia kwa jina la Yesu. Nashambulia kwa jina la Yesu. Nashambulia idara za mashetani. Nashambulia idara za kuzimu. Nashambulia idara ya shetani. Nashambulia, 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 nashambulia. Rabusha kama baba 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 baba. Nashambulia idara ya mashetani. Nashambulia idara ya kuzimu. Nashambulia, nashambulia. Rakasata babu shaka baba baba baba. Rakasata babu shaka baba. Kila nguvu na uwezo wa kishetani. Rima shaka baba baba baba. Idara ya kuonea. Rama mama shaka umemtesa kwa kumwonea. Rakasata babu shaka baba. Umemwekea mateso. Rima shaka baba baba. Nakushambulia, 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 nakushambulia kwa jina la Yesu Kristo. Rakababa baba, pigwa cha maisha yake. Rima shaka baba baba baba, umemkamata na kumtesa miaka mingi, lakini leo kwa jina la Yesu rima shaka baba, ule moto unashuka juu yako, ule moto unashuka juu yako. Rakashanda baba shaka baba, riakatana watenda kazi, fanyeni kazi sasa. Rama shaka baba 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 baba, rakatana baba shaka baba, na nafika nafika, anayemshikilia mahala popote anayeshikiliwa, umemshikilia mashimoni, umemshikilia mapangoni. Rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa damu ya mwana kondoo, rudisha rakababa, rudisha kwa damu ya Yesu, rudisha kwa damu ya Yesu Kristo, rudisha, rudisha, rudisha. Unani wewe na kuapisha, rudisha moyo wake, rudisha moyo wake, rudisha nyota yake, Shaka baba baba baba, rakasata babu shaka baba, rakasata babu shikiria babu shaka baba, rakasata baba. Umeshikilia uso wake, umeshikilia uso wake, umeshikilia uso wake, na kuapisha, rudisha uso. Rashaka baba baba baba, rudisha akili, rudisha akili, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu. Rashaka baba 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 baba. Unani wewe akawa kuzimu rimasha kababa na nena na wewe rekololobosa kababa na kuteketeza kwa jina la Yesu, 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 na kuteketeza rashaka baba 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 pigo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rashaka baba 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 rakasata baba shaka baba baba rekosotorobo shaka baba baba rakasata baba shikiria baba rakasata baba irabu shaka baba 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 rakasata baba shaka baba rekosotorobo shaka. Wewe na kuapisha, fungasha virango vyako na utoke kwa jina la Yesu Kristo, na kuteketeza kwa damu ya mwana-kondoo, na kuteketeza kwa damu ya Yesu, na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Rashaka baba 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 rakasata babu shaka rakasata babu shaka rakasata babu shaka baba. Moto, moto uwe juu yako, moto uwe juu yako sasa, moto uwe juu yako, moto uwe juu yako, moto uwe juu yako, moto uwe juu yako. Nashusha moto, nashusha moto kuanzia utosini, nashusha moto kuanzia utosini, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, na kuteketeza, teketea, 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 teketea. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie, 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 mwachie kwa damu ya Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Rashaka baba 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 baba. Rakasata la babu shaka baba baba. Rakasata la babu shaka baba baba. Rakasata la babu shaka baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rudisha uso wake. Rudisha uso wake kwa jina la Yesu. Rudisha uso wake kwa damu ya mwana kondoo. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha uso. Riba shaka baba, rudisha uso wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rudisha uso wake. Riba mausha baba baba. Na kuteketeza wewe, na kuteketeza wewe, na kuteketeza wewe, na kuteketeza wewe, na kuteketeza. Rudisha uso wake katika jina la Yesu Kristo. Umeapa ya kwamba hataishi. Umeapa kwamba hatafurahia maisha yake, hatafurahia ndoa yake. Na kuapisha. Rudisha uso. Rudisha uso. Rudisha uso. Rudisha uso. Shaka baba baba baba. Moto Mungu ukuteketeze sasa. Anza kuteketea. Umeshikilia tumbo, umekaa tumboni, umekamata tumbo. Moto kusebase, moto kuteketeze, moto kuteketeze, moto kuteketeze. Teketea, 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 teketea. Fire, fire, fire Jesus name, fire Jesus name, fire Jesus name, fire Jesus name. Rashaka baba baba baba. Teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu. Teketea kwa damu ya Yesu. Rashaka baba baba. Rakasata la babu shaka baba. Hapa ukae, hapa ukae. Rashakata la babu saka baba baba. Rakasata la babu shikiri la baba. Rakasata la babu shaka baba baba. Rakasata baba. Rakasata la Rakasata la babu shaka baba baba. Rakasata la babu shaka baba. Rakasata la babu shikiri. Rikosoto la shaka baba baba. Rakasata la babu shaka baba. Rakasata la babu shaka. Pigwa chama shaka. Na kuteketeza wewe. Na kuteketeza, teketea kwa jina la Yesu. Fanya haraka umtoke, usikae kwake tena. Fanya haraka. Fanya haraka umtoke. Na kuapisha, fanya haraka. Toka ndani yake sasa, toka. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Njoo kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yatoke. Toka na mwachie. Toka na mwachie. Toka na mwachie. Toka na mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Rashaka baba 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 baba. Rakasata babu shaka baba. Rakasata babu shaka baba. Rakasata babu shaka baba. Rekata babu shaka. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Uso njoo. Rudisha uso wake. Rudisha uso wake. Njoo kwa jina la Yesu Kristo. Rashakata la babu saka baba baba baba. Rakasigiria la babu shikiria la baba. Rakasata la babu shikiria la baba. Rakasata la babu shaka baba baba. Rakasigiria la babu shikiri. Rakasata la babu shaka. Hii ya shaka baba. Ewe pepo wa kumwonea. Umemwonea miaka mingi. Umemwonea siku mingi, lakini leo kwa damu ya Yesu mateso yako yafunge yote, uondoke naye. Yale machozi aliyelia yamefutwa na Bwana Yesu. Yamefutwa na Bwana Yesu. Shakatarababusakapa. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Mungu aponyaye anaponya moyo wako, anauponya moyo wako, anauponya moyo wako, anauponya moyo wako, anauponya moyo wako leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Risha kaya masako turubu sakapa irakataya mama mama shaka baba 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 riashotololobo saka baba baba. Wewe uliyeshikilia nyota yake, wewe unayeshikilia mtu huyu, popote pale umeweka mashimoni na kushambulia, na kushambulia kwa jina la Yesu Kristo, na kushambulia, na kushambulia kwa moto, na kushambulia kwa moto, na kushambulia kwa moto, na kushambulia kwa moto, na kushambulia kwa moto. Iraboshaka, umeshikilia uso wake, umeshikilia kinywa chake, umeshikilia moyo wake. Achia moyo. Yes. Nawasha moto kwenye ule moyo, nawasha moto kwenye ule moyo, nawasha moto kwenye ule moyo, nawasha moto, nawasha moto. Shira bashaka baba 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 rakasaturubushaka baba baba rika baba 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 raka baba baba shikilia baba sakapa. Wewe unashikilia moyo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Shika ripashi ipaka riratakapa irakosakapa iraboshaka baba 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 rakasatara babu shaka baba moto ribashikiria baba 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 rika baba baba kwa mkono wenye moto wa Mungu ribashikiria baba busaka baba rika baba busaka baba riakoturubusa baba riandurubusa baba pigwa shemesheke kwa damu mwana kondoo rimashaka baba. Umeshikilia ule moyo, ule moyo ulioshikilia, moyo ulioshikilia, moyo ulioning'inizwa kwenye mti, moyo ulioning'inizwa kwenye mti ribashiki baba baba shaka baba. Narudisha moyo, narudisha moyo wake, narudisha moyo, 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 naurudisha moyo, naurudisha moyo. Rika baba baba ulioning'inizwa, moyo ulioning'inizwa, moyo ulioning'inizwa, moyo ulioning'inizwa kwenye mti. Rashaka baba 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 rashaka baba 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 rakasatara baba moyo, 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 moyo. Na nena nawe moyo, na nena na moyo, na nena na moyo. Fungwa, fungua moyo wake, fungua moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Rashaka baba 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 shakatara babu sakaba. Kuanzia leo huo moyo hautaning'inizwa tena. Na urudisha moyo wake, na urudisha moyo wake, na urudisha moyo wake. Rashakatalala babu shaka baba baba rakasatara babu shikitiri alaba rakasidiri alaba shikitiri ri alaba shaka baba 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 randuru sikitiri alaba babu shaka baba baba rakasadala babu shaka baba rakasadala babu shaka baba rikosuturubu shaka baba baba. Unani wewe unayetaka kufunga akili yake, unayetaka kuchukua nyota ya akili na kuapisha, na kuapisha, rudisha akili yake, na kuapisha, rudisha akili yake, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Reshaka baba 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 baba, rudisha akili, rudisha akili, rudisha akili, rudisha akili, rudisha kwa jina la Yesu. Rema shaka baba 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 rakasata rababu shekitiri alalaba rakasata rababu shekitiri alalaba rakasanda rababu rubu shekitiri alalaba riko sudurubu shaka baba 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 rakasata rababu rubu shaka baba baba. Napitisha moto usiovumilika. Yes, nafanya msako katika mapango, nafanya msako katika nyumba, nafanya msako mahali umemshikilia Hana kwa damu ya mwana kondoo, ile nyota yake unashikilia na kuteketeza kwa moto. Riba shiki bibi shakala la babu sakapa ria katala la babu sikibi iraka baba baba baba. Kila eneo, kila eneo, kila eneo unamshikilia, kila eneo unamshikilia, kila eneo unamshikilia. Baba shaka baba baba baba, na kuteketeza, na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto. Rikatara baba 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 rakasatara babu rubushaka rakatara babu shekiteriara baba rakasatara babu rubushaka. Banasha moto, nasha moto utosini, moto utembee katika mwili wake, moto utembee kiunoni. Yes, mahala popote ulioshikilia mgongo, na kuapisha, na kuapisha, na Kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia mara moja, anza kumwachia, anza kumwachia, anza kuachia, anza kuachia. Rabashaka baba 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 baba, anza kuachia kwa damu ya mwana kondoo. Ribashaka baba baba, iraka baba, kila eneo uliyoshikilia, kila eneo uliyoshikilia, moto anza kutembea, moto anza kutembea. Umeshikilia ulimi wake, umeshikilia ulimi, umeshikilia ulimi, na kuapisha wewe, na kuapisha wewe uliyeshikilia ulimi, na kuapisha wewe uliyeshikilia ulimi kwa damu ya Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Achia ulimi wake, achia ulimi wake, achia ulimi wake katika jina la Yesu. Kamba zote ulizofunga ulimi, kamba iliyofunga ulimi, kamba iliyofunga kinywa, kamba iliyofunga kinywa, na iteketeza kwa moto. Napitisha moto katika ulimi, katika mdomo, napitisha moto kwenye macho, napitisha moto. Rashaka baba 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 baba, rakasata rababu shaka baba, riakata rababu saka baba, rakasata rababu shaka baba, riala baba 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 baba, rakasata rababu shikibe, rababu shaka baba. Achia, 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 ewe pepo, achia ewe mchawi, achia ewe mchawi, ewe mchawi, ewe mchawi, ewe mchawi, achia nyota yake, achia ulimi wake, achia ulimi wake, achia ulimi wake, achia ulimi wake, achia, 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 achia leo. Pigwa chia kwa jina la Yesu. Pigwa chia kwa jina la Yesu. Pigwa chia kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa damu ya mwana kondoo.
Na yeyote atakayepanga kumshambulia mtu kwa ajili ya maombi haya leo namfunga
Shandara baba katara babu. Rika satala babu shakata. Rika talala babu shaka baba baba. Rika talala babu shekitiria la babu. Riko sotorubu shaka baba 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 baba.
kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu, Bwana anasema asante Baba.
Yesu nakupenda, umali yangu anasa sitaki kwa na Mwokozi. Naomba all wanarika, all youth, lift up your hand. Kama wewe ni mwanarika hapa kanisani, inua mkono wako juu. Naomba ukimbie mara moja hapa mbele. Hapa mbele wanarika wote. Ulikuwa umesahau kwamba wewe ni mwanarika. Na nimesema wanarika wote ambao wako hapa. Yes. Katika hao wanarika walio hapa mbele, ni nani ako potential shepherd? Either potential shepherd ama haujafanya training yote. Potential shepherd uinue mikono. Potential. Hata wewe ni potential. Ehe. Naomba potential simameni pale. Potential wote simameni pale. Potential wote simameni pale. Haya. Wewe uko ngazi gani? Eh? Eh? No, uko ngazi gani hapa mgeni? Haya, simama hapo pia. Wale ambao bado hawajasoma, hawajapewa ngazi yoyote, wasimame pale. Potential shepherd na wale wengine wote. Yes. Amen. Asongeeni hapa sasa.
Hili kanisa liko mikononi mwenu, lakini msipofanya kazi, Mungu atainua mawe ifanye kazi. Kuna wachache wanaofanya kazi vizuri, kuna wachache hawafanyi kidogo, hata kidogo. Mwanarika, naongea na wewe. Sijajua kwa nini nimesikia niwaambie hivyo, lakini nimejua niwaambie hivyo. Kuna watu hawafanyi kazi ya Mungu. Naomba ufanye kazi. Kazi ya Mungu haina ati fulani alinifanya nisifanye, ati MP Masaa alinikwasa, kwa hivyo sitaingia hapo. Na mbinguni, kama ukifika mbinguni, kwa mfano sasa, ukwaswa na huyu John, assuming that is not your brother, akukwasa. Alafu ukifika mbinguni sasa ukute your seat iko next na yake, utamwambia Yesu namna gani? Penina, auongeleshani kabisa na huyo dada, amuongeleshani. Alafu ufike mbinguni ukute huyu ndiye your neighbor, hebu muangalie, amuongeleshani mkiwa hapa duniani. Alafu umefika mbinguni sasa, she's your neighbor, utamwambia Bwana Yesu badilisha. Okay. Binti yangu, fanya kazi ya Mungu. Hebu inueni mikono yenu juu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, nawaandikia ninyi wanarika, kwa maana mna nguvu na mmemshinda yule adui. Kwa jina la Yesu, namshinda adui, namshinda adui kwa jina la Yesu. Amen. Rudi na kazi nione ikifanyika. Nikujeni hapa sasa. Mwalimu, hapa kuna wale bado hawajasoma, hakikisha wamesoma wote. Ni hapa. Kujeni hapa watoto. Hapa huyu bwana hapaswi kuwa on potential. Anatakiwa kuwa tayari ashafika huko. Sawa? Wewe unatakiwa kuwa ushafika huko. Hata huyu. Kwa hivyo tunataka tuone wanarika wanaofanya mambo. Na hata wewe nahisi nilikuona hapa kitambo. Wewe si wa jana, si ni kweli? Yes. Okay. Yes. Tunataka hawa watu wasome. Ndio maana naitwa mwalimu. Nataka watu wasome. Wasome ili tunataka tuone wanarika hapa wanafanya. Nani kiongozi wa youth? Is the youth leader? Ama youth pastor? Hayuko sahi. Lakini tunaye pale, tuko naye shepherd pale, team. Eh? Yeah. Sasa huyu hakikisha from today hii timu yote iko active, na atakaye kataa utamleta kwangu. Kama huyu atakataa utamleta kwangu, nichape yeye kidogo. Kiboko kimoja cha upendo, lakini sio kile cha ukali, cha upendo wa Yesu Kristo. Nataka nione youth hapa tunafanya kazi ya ukweli. The reason why ninasema youth tuwe active ni kwa sababu nataka hili kanisa lijae. Na hili kanisa halitajaa wazee, lazima youth mwa mnafanya kakitu kwa kuvutia wale wengine. Amen. Wazazi ambao mna watoto hapa, hakikisheni wako hapa ile siku mwalimu anasema. Nataka niongee naye saa hii, ataniambia anawataka hapa siku gani, ili tuhakikishe tunafanya kitu. Na hii haitakuwa ya showers, no, ni wanarika wote. Hata kama amekushinda huyo mwalimu wako ni mdogo kuliko wewe, utakuja tu. Sawa eh? Yeye ni kiongozi, atatuongoza hivyo na taenda mbele. Kwa hivyo nataka tuanze kuona pale. Amen. Jumapili nitaongea na wazazi. Nitaongea na yule anayejiita mzazi hapa. Na sisi tujue tunafanya nini. Lakini wanarika, nataka nione nikifanya kazi. Sema kuanzia leo mimi nina nguvu, nitaitenda kazi ya Mungu wakati niko na nguvu. Kwa jina la Yesu. Amen. Sawa, tukae.
Na kuona.